Kwanza mfikirie hiyo kwanza. Kibaki alivyoingia uongozini kulikuwa na serikali ngapi? Moja. Sasa kuna serikali ngapi? Tatu. Ndio mjue, unajua lazima Mkenya awe na macho kidogo. Sasa hii kuna bunge kuu, kuna seneta, kuna bunge la hapa la county, kuna maminista wa county, kuna nini wa county. Hiyo amfikiri kama hiyo pesa ya Kenya haiwezi kutosheleza. Haiwezi. Kwa hivyo ingekuwa nyinyi mnataka Kenya iwe sawasawa, mfanye maandamano, mnataka mambo ya province ama apunguze hiyo magavana. Tumeweka magavana 47 waizi, tutaendelea vipi? Nyinyi mnalia tu oh, uchumi oh, mtu anakuambia bottom up atakuletea pesa mfukoni kama umesimama vile nazungumza hapa, nitaletea pesa mfukoni kweli? Si lazima nitafute na kazi. Ruto aliingia akisema kazi ni kazi, kazi ni kazi, inaleta pesa mfukoni. Oh, angalia hapa barabara, unaona mtu anasukuma wheelbarrow na anatengeneza pesa, na wewe Mkenya umekaa hapa unalia tu nataka pesa mfukoni. Mrwanda ametoka huko anakuja hapa anauza njugu anapata pesa. Wewe unataka Ruto akupatie pesa mfukoni? Wewe ni mkwela, una akili kweli? Utakuwa na akili eh? Wewe utakuwa mtu mjinga kwa sababu uelewi. Mtu ametoka mbali anakufanyia kazi tena nakupitisha hapo ndio unanunua. Na pesa akishamaliza naenda nayo Rwanda.